Yesu asifiwe sana. Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu, na Mungu leo tena anatupa nafasi ya kukutana na wewe kwa njia hii. Nami ninayo furaha kukuambia kwamba neno la Mungu halijawahi kudondoka bure mahali, na kila unachokisikia na kukiwekea maanani, hakika kuna kitu Mungu anafanya. Nikukaribishe sana ufuatane pamoja na mimi kwa mfululizo wa masomo ambayo nimekuwa nikileta kwako. Kusi tu jambo moja, usiache kusubscribe na usiache kulike, angalau weke komenti zako hapo, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Basi kabla ya neno la Mungu, napenda tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka yote, ninakutukuza, ninakuhimidi Mungu uliye hai. Neema yako Mfalme inatosha. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Na hata saa hii kwa ajili ya huyu mtazamaji wangu na yeyote ambaye anafuatilia channel hii, e Mungu uliye hai, ninaomba msaada kwa ajili yake. Inawezekana kuna mahali anapita kwenye haya maisha, na wakati mwingine amefika mahali amekata tamaa, hawezi, na neno hili linaletwa mahususi ili kumjenga, kumsaidia arudi tena kwenye nafasi aliyopoteza. Bwana, ukawe nguvu yake na ukampe nafasi ya kujitambua kwenye maeneo yote yaliyoharibika. Utukufu wako ukapate kukaa kwake. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Kaa naye sasa anapotafakari ujumbe huu. Amen. Mpendwa wangu, ninalo neno la Mungu kwako na ninawiwa kukuletea neno lenye kichwa kinachosema nguvu ya kuamsha vilivyolala ama vilivyoshindikana kwenye maisha. Nguvu ya kuamsha vilivyolala ama vilivyoshindikana kwenye maisha. Labda niseme hivi kwamba kuna wakati mtu anapata nafasi ya kufanya mambo mengi kwenye maisha, lakini kwa hakika ukifanya tathmini juu ya yale ambayo unafanya ni kama unaona ni zero. Yaani kwako hujawahi kuanza jambo ukafika mahali, na wakati mwingine unajiuliza moyoni, shida iko wapi? Mbona ninatumia viwango vyote, kanuni zote kama ni za kitaalamu, lakini shida ni wapi? Na ikifikia hapo, saa nyingine mtu anafika mahali hatamani tena kuishi, anapoteza furaha ya maisha, kwa sababu kila anachokigusa kama kitaonekana kustawi, baadaye kinasinzia, kinalala. Lakini nataka nikutie moyo kwa maneno haya ya kwamba tunaye Mungu katika mazingira yoyote. Tunaye Baba katika mazingira yoyote. Hajawahi kushindwa, hana desturi ya kushindwa. Sasa kuna vitu vingine kwenye maisha wakati mwingine unakusudia kufanya, lakini unaona vinashindikana. Na shida moja ya watu wengi kupitia kwenye changamoto na vitu vingi kuto kusimama, ninaiona kwenye maeneo kama manne hivi muhimu, ambayo nitapenda nikuelezee kipengele kimoja baada ya kingine, angalau kiwe msaada kwako. Lakini kabla sijaleta kwako vipengele hivyo, nisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 77 mstari ule wa 10. Zaburi ya 77 mstari ule wa 10. Maandiko yanasema hivi: nikasema, ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Mstari wa 11 kwa kuongeza, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Si hivyo tu, niongeze na mstari mwingine wa Mithali sura ya 18 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? Nini nataka kusema?
Roho ikivunjika kwa sababu ya mambo uliyokuwa umekusudia kufanya ni ngumu sana. Hivyo umewahi kuona mtu anatembea barabarani na kuzungumza mwenyewe? Wakati mwingine unaona anarusha mikono na anazungumza, pengine hata kama ni kucheka anacheka. Umewahi kujiuliza shida haswa ni nini? Mara zote si rahisi kufikiri jambo hilo, lakini namna hiyo kuna maumivu kwenye moyo ambayo yameathiri mpaka kwenye ufahamu wa mtu husika. Na hii huwa mara nyingi inaanza hivi. Kwanza linakuja kama jambo tu dogo la kawaida. Akikosa msaada wa kimungu juu ya tatizo analopitia na akakosa mtu wa kumfariji juu ya mahali alipokwama, ni rahisi sana kufika mahali akapoteza mwelekeo. Na ukitaka kuamsha vitu vilivyolala kwenye maisha, mahali ambako umekwama, kuna mambo kadhaa ambayo nimeanza kukutajia machache kama dondoo tu. Lakini jambo la kwanza muhimu ni kukubali udhaifu wako kwenye maisha, na baada ya kuukubali kuushughulikia. Unajua watu wengi wakati mwingine wanajaribu kupambana, lakini hawataki kuangalia wapi haswa wanapoangukia. Kuna mtu ni mdhaifu kwenye eneo fulani, lakini mara zote walio wengi hawakubali kuambiwa madhaifu yao. Na inawezekana hata wewe shida ulio nayo kwenye ofisi yako au shida ulio nayo kwenye biashara ama shida ulio nayo kwenye mambo ya kifamilia ni hili kwamba huwa si mwepesi sana wa kukubali udhaifu ulionao. Mara zote umejiaminisha kwamba unaweza, mara zote umejiaminisha kwamba ni mtu makini, sawa. Lakini kwenye maisha upaswe kujua hili kwamba kuna vitu vingine unawahitaji wanadamu. Na labda nikwambie neno kidogo kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41, Mwanzo sura ya 41, Mwanzo sura ya 41, Biblia inasema jambo zuri. Mwanzo sura ya 41 mstari wa 19, maandiko yanasema hivi: kisha tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda katika nchi yote ya Misri, sijaona kama hao kwa udhaifu. Nini nataka kusema? Unamuona Farao. Farao amekaa kwenye nafasi yake na amefika mahali amegusa watu wote wenye hekima katika nchi yake ya Misri, wamwambie ndoto yake aliyoona. Na hawa wakafika mahali wakamwambia Farao, kwa hakika hakuna mtu anayeweza kukueleza juu ya hiki kinachojiri kwenye maisha. Yaani wao ni dhaifu na wamebaki kwenye hali hiyo, hawataki kuamini kwamba kuna mtu mwingine anayeweza kumsaidia Farao aone uhalisia wa mambo. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba alimwandaa mtu makini anayeitwa Yusufu. Na Yusufu Mungu anampa neema ya kuielewa vizuri ndoto ya Farao, jambo gani litajiri kwenye maisha. Yusufu anapotokea mbele ya Farao, anamweleza juu ya hawa ng'ombe saba dhaifu, hali halisi kwamba kuna shida inakuja, na huu udhaifu unaouona ni njaa ama janga litakalokabili taifa. Yusufu anabeba hatima ya maisha ya watu wa Misri. Sikiliza, kwenye maisha kuna watu Mungu anawaweka ambao hao kwa hakika aidha wabebe hatima ya maisha ya taifa, mkoa, hata maisha yako binafsi, kwa sababu Mungu anawapa neema ya kutafsiri mazingira ya wakati. Si kila mtu anaweza kutafsiri wakati tulio nao, nyakati zilizopo. Kuna watu Mungu anawainua mahususi. Yusufu Mungu alimuinua, na ndipo unamsikia akimwambia Farao habari ya mambo yake. Mpendwa wangu, sikiliza, kukwama kwa Farao kulimfanya atafute watu makini. Anaambiwa udhaifu wake, anauona udhaifu wake, anachukua hatua juu ya udhaifu wake. Na ukisoma baadaye utaona inafika mahali Farao anasema, Wazi. Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Nini anachotaka kusema? Kwamba kwa udhaifu wetu, kwa hali yetu tuliyo nayo, hajawahi kutokea mtu kama huyu. Mtu wa namna hii ni mtu mwenye akili njema na ndiye mwenye majibu ya taifa, ndiye mwenye majibu ya mahali tunakotaka kwenda. Biblia inasema ya kwamba Yusufu akawekwa kwenye nyumba ya Farao, akasimama na kufanya mambo yote, akautawala uchumi wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu ana majibu. Ametumia nafasi kwa sababu Mungu ndani yake. Labda nikwambie mpendwa, kwenye maisha jitahidi wakati wote kutafuta watu makini, watu wenye fikra pevu, wanaoweza kushughulikia mambo yanayojiri. Si kila mtu anaweza akawa na majibu juu ya ndoto ulizonazo. Farao alizungukwa na watu wengi, lakini watu hao walikuwa dhaifu kwa sababu ndani ya mioyo yao hawana Mungu aliye hai. Kutokuwa na Mungu ni kuruhusu udhaifu ndani ya moyo, kwa sababu Mungu ndani ya moyo anatupa neema ya kuyaona mengine wanadamu wasioyaona. Mungu aliyekaa ndani ya Yusufu alimsaidia kuutafsiri wakati, na ndio maana nasisitiza ni muhimu sana kwenye maisha kutafuta watu makini, kwa sababu si kila mtu anaweza kutatua ndoto ulizonazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamuona Yusufu kwa namna ya pekee sana, na mimi ningetamani Mungu amuinue Yusufu wako, Yusufu anayeweza kukwambia wapi tunapaswa kwenda. Na dunia ya leo inawahitaji watu mfano wa Yusufu wanaoweza kutafsiri. Wakati mwingine inawezekana Mungu amekuweka kwenye eneo ambalo lina kila kitu. Labda eneo lako liko kwenye fukwe, labda eneo lako liko kwenye ukingo wa mto, mahali ambako kuna vitu vingi. Na mara kadhaa nimewahi kuambia watu, unakuta Mungu amekuweka eneo, hauoni fursa zilizopo, lakini ghafla anakuja mtu kutoka mbali, anaona eneo ambalo wewe upo. Na maeneo mengine umesikia, umeona mtu anakuja anasema, naomba niinunue nyumba yako. Hanunui tu kwa sababu ana shida ya nyumba, ananunua kwa sababu ya fursa aliyoiona. Ameona udhaifu wako ulionao, na yeye anachukua hatua ya kushughulika na udhaifu wako kwa namna yake hiyo. Anataka ajijengee nguvu mpya itakayosaidia kukwamua mambo mengi kesho. Na watu wengi wamebaki kwenye hali ngumu, hali duni, hali mbaya. Na inawezekana saa nyingine kuna vitu umekuwa ukishauriwa, ona hili, fanya hili, fanya lile. Lakini mwenzangu, inawezekana kuna roho inayotawala ndani yako, na hicho ndicho kifungo chako. Unahitaji neema ya Mungu kuona udhaifu ulio nao, usije ukabaki kwenye kifungo chako. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa, hakuna jambo gumu kwenye maisha kama hili la kuvumilia udhaifu wako ulionao. Unaweza ukaamua kuwa mbishi, na saa nyingine hata kwenye mambo ya kiroho kuna watu ni wabishi na wamefika mahali wanasema hakuna kuokoka huku duniani, hakuna Mungu huku duniani. Aina ya maisha wanayoishi ni maisha yenye kelele, lakini Mungu tuliye naye kuna vitu anakusudia kuviona kwenye maisha yako binafsi. Unataka Mungu ashughulikie udhaifu, mpe nafasi kwenye moyo, mpe nafasi auone moyo wako, ashughulike na moyo wako, ashughulike na nafsi inayoinama. Mungu akishughulika nayo, kuna vitu vingi vitaanza kuzaliwa kwako, hata vile ambavyo wanadamu hawakuwahi kuviona. Utashangaa jinsi ambavyo unachipuka. Na mimi ninakuombea hiyo neema. Ukisoma Zaburi ya 77 ule mstari wa 10, Biblia inasema, Daudi huyu anazungumza, anasema, nikasema ndio udhaifu wangu huo, lakini nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. Daudi anautambua udhaifu wake, na mimi nimekwambia ili uamshe maeneo yaliyolala, maeneo yaliyokwama, jambo la kwanza ni kukubali udhaifu, lakini ukiisha ukubali usibaki hapo, chukua hatua ya kuondoka kwenye hiyo hali ulionayo. Daudi anasema huu ndio udhaifu wangu, na uona udhaifu mahali umekaa, unaona tatizo mahali limekaa, anza kulishughulikia kwa njia ya toba. Unaposhughulikia kwa njia ya toba, unamruhusu Roho Mtakatifu aliye nguvu yetu aingilie kati.
Ni kwenye eneo la uchumi, ni kwenye eneo la ndoa, ni kwenye eneo lolote ambalo limefeli, unamruhusu Mungu aliye hai aingilie kati na kukusaidia. Kuto kuukiri udhaifu wako ni kuruhusu wewe kubaki kwenye hali hiyo hiyo mbaya. Angalia, waliofeli kwenye maisha ni watu wanaoamini kwamba wanaweza wakati hawawezi. Unataka ufanikiwe, saa nyingine kaa na watu wanaoona mambo. Mungu asifiwe sana. Usizitumainie akili zako mwenyewe. Biblia kuna mahala pengine inaniambia maneno hayo, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tumainie Mungu, shirikishe Mungu, utaona vitu vingi vikizaliwa ndani yako. Mpendwa wangu, ninapenda kusema na wewe juu ya jambo hili zuri. Uchumi mzuri ni ule unaopimwa kwa udhaifu wa jana. Aha, unanielewa sawa sawa. Uchumi mzuri ni ule unaopimwa kwa udhaifu wa jana na kuangalia ubora ulionao leo. Ukiona jana imekaa vibaya, isahihishe kwa kutafuta nguvu iliyo bora leo, na kwa njia hiyo utamwona Mungu akifanya mambo mengi. Mara kadhaa nimekuwa nikifikiri juu ya Nehemia. Wakati fulani taifa la wana wa Israeli walifika mahali pagumu, na ukisoma kwenye Nehemia ile sura ya kwanza unamwona Nehemia akiwa pale Shushani na kila kitu kimeharibika, na anaulizia habari ya taifa la wana wa Israeli, hali walionayo. Angalia aina ya maombi anayoomba Nehemia. Nehemia anasema, Mungu, tumefanya dhambi. Anaelezea hali yao ya ndani, udhaifu wao wa ndani, na kumwambia Mungu, sisi ndio chanzo cha hili tatizo. Hakuna ubora wowote, hakuna nafuu yoyote, sisi ndio kigezo cha hapa tulipo, na kwa sababu hiyo tunaomba utusaidie, ututoe hapa tulipokwama. Sikiliza mpendo wangu, Nehemia alipojua na kukaa kwenye toba, Mungu alianza kushughulikia mambo kwa namna ya pekee sana. Mungu akawatia nguvu, akarudi kwenye upya wa maisha. Udhaifu, wapendwa wangu mnaonisikiliza, ukijua namna ya kushughulikia udhaifu, unatengeneza nguvu ya ndani. Watu wengi wanakwama kwa sababu wanajishughulisha na kufikiri juu ya mambo mengine ya watu badala ya kuangalia udhaifu unaowala kwenye maisha yao. Watu wengi wanakwama kwa sababu pia wanajisahaulisha madhaifu walio nayo na kuangalia madhaifu ya wengine. Lakini ukijua wapi ulikoanguka, tatizo lilipokaa, ukasimama kiume na kumwambia Mungu juu ya eneo ulilokwama, hauwezi kubaki ulivyo. Mungu atashughulika na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jingine la pili ni hili kwenye maisha, namna ya kushughulikia udhaifu ni hili, ni suala la muda, time management. Unataka kusimama na kuamsha mambo yaliyolala, angalia wakati mwingine unatumiaje muda Mungu aliyokupa. Muda ni muhimu. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, kila alichokifanya, matumizi ya muda katika uumbaji yalipewa kipaumbele. Na ndio maana unasoma ikawa asubuhi, ikawa jioni, Mungu akaacha. Alikuwa na mbinu za kuratibisha kila jambo. Kuna vitu vingi kwenye maisha yetu vinalala kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda. Ukitumia muda vibaya, vitu vingi vitafeli kwenye maisha. Na hili ni darasa ninalopenda kukwambia. Kama jambo umeacha kufanya leo, huwezi kulisahisha kesho. Kesho ni kesho, ina namna yake ya kuratibu mambo. Mambo hayajawahi kufanana. Kesho ina nguvu yake na ina neema yake. Ukijua hili, huwezi kupoteza muda. Kwa mfano, angalia kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ile sura ya 9. Kutoka sura ya 9, Biblia inasema hivi. Ngoja nikusomee maandiko machache. Kutoka sura ya 9, Kutoka sura ya 9, Biblia inasema hivi, sura ya 9 mstari ule wa 5. Kutoka sura ya 9 mstari ule wa 5, Biblia inasema, naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanyia. Naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Mungu anazungumza na Farao.
Lakini si tu Farao, anazungumza na wale ambao wamepoteza mwelekeo. Unajua, wakati wana wa Israeli wanapita mahala pagumu, Mungu anaweka ujumbe, na ujumbe huu ni kwamba kwa muda mahususi ambao Mungu ameuandaa, kesho majira kama haya Mungu atatenda jambo. Na hii ni kutupa picha tu nyepesi kwamba suala la muda mbele za Mungu ni jambo linalopewa kipaumbele. Usifanye jambo kwenye maisha ukapuuza mambo yahusianayo na muda. Muda ni muhimu sana. Si kila kitu tunaweza kufanya tutakavyo. Kuna vitu vinakuja kwa muda maalum. Inawezekana hujui Mungu amekuweka kwenye hiyo ofisi kwa sababu ya muda. Muda wako ukiisha, kama kuna kitu kufanya umepoteza. Nimewahi kuona watu wengi wakitembea kwa majuto, laiti Mungu angenipa nafasi tena. Mungu humweka mtu kwa muda. Na ndio maana hata kwenye andiko nililokusomea unamuona Mungu anazungumza juu ya muda wa kufanya jambo kesho. Ikiwa leo hutafanya, kesho Mungu kwenye majira kama haya yeye atafanya jambo. Viko vitu vingi vinafeli kwenye maisha kwa sababu hujapenda kujihusisha na suala zima la muda. Na mimi ninamsihi sana Mungu akusaidie kuviamsha vilivyolala, vilivyoshindikana kwa matumizi mazuri ya muda. Ukimwona mtu anapita mahali pagumu, au ni taasisi inapita mahali pagumu, au labda ni jamii au familia au ukoo, angalia matumizi yao ya muda kwenye eneo hilo. Inawezekana labda ni ugomvi ulianza tu taratibu na wakajipa muda, tutafanya kesho, tutafanya kesho, wakaacha kushughulikia jambo. Walipoendelea kujipa muda wakidhani kwamba ana nafasi, tatizo likaendelea kukua, likazaliwa. Wakija kushughulikia wakati umechelewa, mambo mengi yanazaliwa magumu, mabaya. Ni vizuri kuliona jambo na kulishughulikia kwa wakati ambao Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendo wangu. Muda ni kila kitu kwenye maisha. Hakuna jambo la kujali kama muda. Unataka kuamsha jambo lililoharibika, unataka kuamsha uchumi wako, angalia matumizi yako ya muda binafsi. Kama ni shamba, Mungu anakupa kwenda shamba, tumia muda vizuri. Ni habari ya ndoa, angalia uhusiano ambao Mungu anakupa. Kama ni suala la mahusiano, kwenye uhusiano kuna muda. Uchumba wa muda mrefu, ukikaa hapo kuna vitu vingi vinaweza kuzaliwa. Kampoteza hata mchumba kwa sababu ya wahenga wanaopita pita pembeni. Lakini Mungu akikupa muda mzuri wa kusimamia jambo, simamia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mambo, kwa sababu tunapoishi huku duniani kila jambo lina muda wake. Nimeona watu wakipoteza vitu vingi kwa sababu ya kulegalega kwenye muda, maana Mungu huwa anaruhusu kila jambo kufanyika kwa sababu ya muda fulani. Ukiruhusu muda ukichezewa, ukiruhusu muda ukapotea, kuna vitu vingi vitapotea. Mungu akusaidie sana. Lakini si hivyo tu, kumbuka ninazungumza juu ya nguvu ya kuamsha vitu vilivyolala kwenye maisha. Jambo jingine, unataka kuamsha jambo, angalia kwenye kipengele cha uthubutu. Watu wengi sana wamepoteza nguvu ya kuthubutu kufanya mambo. Inawezekana unaona fursa nyingi, lakini unakwama kwenye kipengele kidogo cha kuthubutu. Na unajua saa nyingine moyo wako kila unapotaka kujaribu kufanya jambo, huku ndani ni kama kuna picha fulani hautaweza. Angalia fulani alianza, angalia aliposhindwa. Hauthubutu siku zote. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli ile sura ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 28 hadi wa 35, unachokiona pale, unawaona wana wa Israeli waliokuwa wanajaribu kupambana na Goliati. Mara zote walitukanwa na kupata kejeli za kila namna. Hakuwepo mtu ambaye alijaribu kufanya maamuzi kiume. Waliposogea na wakatukanwa, walirudi kwenye kambi na kujificha. Lakini Mungu alikuwa anataka mpate mtu mmoja atakayethubutu. Mungu akamuinua Daudi, kijana mdogo kutoka machungani. Sana toka machungani kwa ujasiri, anasimama na kusema mimi nitatoka na kwenda kupambana. Alipotoka na kwenda kupambana, hakubaki kwenye hali ile, alisimama kiume.
Alimwangusha Goliati, taifa linarudi kwenye furaha. Si hivyo tu, hata kwenye maisha ya familia kuna vitu lazima atokee mmoja ambaye ana nguvu ya kuthubutu kufanya mambo. Hauwezi kufanikiwa kama hautathubutu. Hauwezi kustawi kama hautathubutu. Unataka kumwona Mungu anayekubariki, hata kama ni kwenye jambo la maisha binafsi, iwe ni uchumi, iwe ni ndoa, iwe ni vitu vingine, lazima uthubutu uonekane ndani yako. Kuto kuthubutu kufanya vitu kutafanya ubaki kwenye hali ambayo unaichukia. Na mimi ninakuombea neema ya Mungu. Mungu aweke ujasiri wa ajabu, uthubutu kufanya mambo yale ambayo wengine wanasema haiwezekani, kwako litawale neno inawezekana. Namkumbuka Daudi baada ya wote kuona kwamba imeshindikana, moyoni akasema asizimie mtu, Bwana atatupa neema. Na wewe nataka nikuhakikishia kwamba ukisimama na Mungu kwenye maisha yote kwako yatawezekana. Hakuna jambo litakaloshindikana, yote yanawezekana kwake aaminie. Unamwamini Mungu, simama na Mungu aliye hai, usikate tamaa. Tunaye Bwana, tunaye Mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nakuombea hiyo neema, simama thubutu na utamwona Mungu akikusaidia. Lakini jambo jingine muhimu ni hili katika kuamsha vitu vilivyolala kwenye maisha ni hili: kubali kupokea ushauri. Kuna watu huwa hawataki kupokea ushauri na hawaamini kwamba anaweza kusaidiwa wazo na mtu mwingine, na badala yake wanatumainia akili zao binafsi. Hakuna kitu muhimu kwenye maisha kama kukubali kushauriwa. Akili za mtu hazizitoshi peke yake. Saa nyingine unahitaji watu makini, na ndipo mara nyingine tumesema tafuta watu makini wenye nguvu kubwa ya kushauri. Nikusomee kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa 36. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 41 mstari wa 36, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Unachokiona, unamuona mtumishi wa Mungu huyu Yusufu anajaribu kumshauri Farao juu ya njia mbadala itakayowasaidia wasije wakakumbwa na janga baya. Na hii ni baada ya kujaribu kutafuta ushauri kwa mtu makini ambaye Mungu ameweka neema ya ajabu ndani yake. Saa nyingine unaweza ukatumainia kisomo ulicho nacho, elimu ulionayo, maarifa ulionayo, kwa sababu una exposure ya vitu vingi. Lakini ushauri wa mtu unaweza kukutoa mahali. Kutumainia akili zako ni jambo zuri sana, lakini ongeza na kwa mtu ambaye naye amepata neema ya kukutana na vitu vingi duniani. Unataka kuamsha vitu vilivyoshindikana, ni taaluma ulio nayo, ni jambo unalotaka kufanya. Hem, jaribu kujifunza kutoka kwa wengine, na kwa njia hiyo utapata neema ya kuamsha vitu vingi ambavyo vimeshindikana. Mpendwa wangu unayenifuatilia, mimi ninakuombea neema ya Mungu aliye hai. Na si tu hivyo, lakini ningekushauri jambo moja. Wakati tulio nao ni wakati unaobadilika. Kuna mazingira Mungu atakuweka. Mungu akikuweka mahali, kubali kubadilika kulingana na wakati ulio nao, na kwa njia hiyo utaona vitu vingi vikianza kuzaliwa kwako. Ninakuombea neema ya Mungu aliye hai, mambo yanayoshindikana kwenye maisha yakawezekane, na Mungu wa mbinguni akubariki. Hayo unayoyaona yameharibika, hebu muamini Mungu ya kwamba inawezekana. Hebu muamini Mungu ya kwamba atafanya jambo jipya. Usibaki kulia tu, mwamini Mungu anaweza, mwamini Mungu anatosha. Tunaye Baba aliye nguvu yetu, tunaye Baba aliye msaada kwetu. Ukimwamini na kumkiri yeye, atafanya jambo jipya. Usisononeke, mwamini Mungu yupo. Hebu nikuombee katika hali hiyo hiyo unayopitia, ili Mungu apate kukusaidia. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, ninamleta mtoto wako mikononi mwako. Kasimame naye Mfalme, kamsaidie, kamtegemeze kwenye hayo yaliyoharibika.
Na mimi leo hii nimepata nafasi ya kusema naye juu ya nguvu ya kuamsha mambo yaliyolala kwenye maisha. Kaseme naye Mfalme, zungumza na nafsi yake, zungumza na moyo wake, zungumza na mwili wake, na hata kama kuna ugonjwa, ni vifungo vilivyokaa, ni maroho ya kichawi, nguvu za giza, mambo yatawalayo katika ulimwengu wa roho, sikia katika damu ya Yesu. Sikia katika damu ya Yesu hizo nguvu za giza zinazotawala maisha yako. Nafukuza hizo roho za kigeni, nafukuza hizo nguvu za giza katika damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Chochote kinachokula maisha na kikemea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uliyelaaniwa, achia maisha yake. Uliyelaaniwa, achia afya yake. Umeharibu uchumi wake, umeharibu uchumba wao, umeharibu ndoa yao, umeharibu baraka zao. Natamka nguvu za Mungu aliye hai zinazorudisha maisha katika damu ya Yesu. Na wakati huu, e Bwana, dunia ikiwa imepoteza mwelekeo na vitu vingi vikiwa vimeharibika kwa sababu ya gonjwa hili baya linalokula maisha ya watu, Bwana, naomba ile nguvu ya kuamsha vile vilivyolala, Bwana, ikatawale ndani yake. Weka uzima na afya, akuone tena kwa upya katika damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana msaidie, na kama hajakujua mpe neema kukujua. Na ombi langu kwako Yesu ni hili, asije akafa katika dhambi, bali umrudishe katika moyo huu, e Bwana, ya kwamba ni Mungu wake. Bariki hata sasa tunapoachana kwenye kipindi hiki kizuri Bwana, akabaki katika tumaini hili kwamba wewe ndiwe mfalme wa wafalme, na muacha mikononi mwako sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki, akushike, akutetee, akufanye kuwa imara, ubaki kuwa ngao na ubaki kuwa tumaini katika maisha haya ambayo Mungu anatupa kila inapoitwa leo. Mungu akubariki. Asante na kwa heri. Amen.